Rahmani rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Ndugu Waislamu, katika riwaya nyingine ambayo ni riwaya nambari 5255 ya Sahihi al-Bukhari, Mtume amegeuzwa hapa kuwa mbakaji wa mwanamke, waliyadhu billah. Halafu bado wanasema Ahlusunna Mtume ni maasum. Wamemgeuza katika riwaya zao kwamba alitaka kumbaka mwanamke. Maanake mwanamke akisha kukataa ukamnyoshea mkono ukamkamata, inakuwa huo ni unyanyasaji wa kijinsia na ni ubakaji. Mtume anyoosha mkono kumshika mwanamke aliyekwisha kumkataa. Mwanamke tayari ameshamkataa Mtume kwa kumwita kwamba mtu wa sokoni, yeye akajifanya kwamba yeye ni queen, ni malkia. Riwaya inasema kwamba hadathana Abu Naim, inaendelea riwaya Usaid radhiyallahu anhu anasema kharajna ma'a nabii, tulitoka na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama, hatta intalaqna ila haitin yuqalu lahu shawt, mpaka tukafika katika shamba hili kuna shamba bustani inaitwa Shaut. Hatta intahaina ila haitain, tukafika kwenye bustani mbili, fajalasna bainahuma, tukakaa baina ya bustani hizo mbili. Yani wamekwenda katika shamba, hawakwenda katika nyumba. Faqala an-nabii ijlisu hahuna, ijlisu hahuna, kaeni hapa. Mtume akasema. Wadakhala waqad utiya biljawniya, yeye akaingia ndani ya nyumba, kawaacha wenzake, yeye kaingia katika sehemu hivi ya nyumba. Waqad utiya biljawniya, akaletewa mwanamke huyu alikuwa akiitwa Aljawniya, labda wa kabila la Aljawniya. Tunaendelea, manake mnataka ziwe dakika mbili dakika mbili tu, haiwezekani, lakini tutafanya hivyo mnavyotaka. Faunzilat fi baitin aka nakhlin fi baitin Umayma binti An-Nu'man bin Sharahil, alishushwa huyo mwanamke, aliletwa katika nyumba ya huyo baiti Umaima, katika nyumba ya Umaima. Naam. Wamaha dayatuha hadinatu, alikuwa na mlezi wake yule alikuwa akimlea. Falamma dakhala alaiha, Mtume alipoingia nabii kwa huyo mwanamke, qala habi nafsaka li, Mtume akamwambia jitoe nafsi yako kwangu, yani jilete nafsi yako kwangu. Yani anamwambia Mtume, anamwambia mwanamke njoo kwangu, njoo kwangu kama hadia kwangu, kama zawadi, njoo ujitoe kama zawadi kwangu. Angalia maneno ambayo Mtume anamwambia mwanamke hayo. Mwanamke hamjui, kaletewa tu na kila kitu. Mtakuja kutuambia, mtakuja kutujibu. Qalat wa hal tahabu almalikatu nafsaha lisuqa, akajibu yule mwanamke kwa ufedhuli, je, umeona wapi malkia kujitoa nafsi yake kwa mtu wa sokoni? Mtu ambaye ni mtu wa sokoni tu hivi. Asuqa maana mtu ambaye hana maana katika lugha ya Kiarabu. Huyo ni suku, jamaa anatangatanga tu kwenye masoko huyo, hana faida. Kwa hivyo mwanamke kajifanya yeye ni malkia na kamwita Mtume waliyadhu billahi kwamba yeye ni mtu wa sokoni tu. Qala, akasema fa huwa biyadihi, rawi anasema Mtume kanyosha mkono wake, yadaa yadahu alaiha, akamwekea mkono juu yake, litaskunu, ili atulie yule mwanamke. Faqalat, mwanamke akasema a'udhu billahi minka, najikinga na Mwenyezi Mungu juu yako. Maana kuonesha kwamba mwanamke tayari alikwisha kukataa, lakini Mtume kanyoosha mkono wake. Sasa huu wamemfanya Mtume kama ni mbakaji, aliyadhu billahi. Sasa halafu mnadai kwamba yeye ni maasum. Ni kitu gani nyinyi mnasema hapa? Na riwaya iko, nitaiweka hapo kumbini, mtakuja kutueleza namna gani, kwa nini mmemfanya Mtume kama kinyago au muhuni anayeweza kunyoosha mkono wake tu akamkamata mwanamke wakati mwanamke wenyewe ameshakataa na kuwa na uhusiano na Mtume. Mtakieni kila la kheri, lakini kuna mambo makubwa, nitatosheka na haya tu, sitaki kuendelea zaidi ya hapo. Assalamu alaykum.